Dira, tunataka kusikia hapa dira ya Dr. Slaa na chama chake kama Watanzania tutakipa ridhaa tarehe 31 Oktoba. Karibuni. Na problem hapa. Naomba wenye microphone wakimbie mara moja. Sijui daktari, nilikuwa nafikiri labda tuchukue maswali mawili mawili au matatu matatu kabla hujajibu. Karibuni. Haraka haraka lisizidi.
Dr. Slaa, mimi naitwa Ndugu Martini. Swali langu umezungumzia katika rasilimali za taifa swala la win-win situation. Sasa tuna tatizo kubwa la mikataba hasa ya madini ambayo haitunufaisha Watanzania. Ukipata ridhaa kuingia Ikulu, hiyo mikataba utafanyaje nayo? Utaiacha, utaivunja, nini kitafanyika hapo?
Nashukuru sana. Nashukuru swali hili linakuja baada ya kauli ya Jaji Bomani aliyokuwa mwenyekiti wa kamati ya rais iliyotengeneza taarifa baada ya kutembelea maeneo mbalimbali. Kama mlisoma, nilichokuwa ninakisema ni kile ambacho Jaji Bomani jana au juzi amekisema kwamba mikataba inahitaji itazamwe upya, kwamba kuna maswali ambayo hata kamati yake iliyasema hayajafanyiwa kazi na serikali. Unapozungumza win-win situation, kwa jinsi mikataba ile ilivyo huwezi kufanyia kazi. Na nitoe mfano. Hivi Kikwete alipojadiliana na wenye makampuni na wakakubaliana kwamba kila mgodi utalipa dola 200,000 kwa halmashauri, yaani Nyamongo walipe 200,000, Kahama Gold Mine walipe 200,000, Lusu walipe 200,000, Nzega, Geita wanalipa 200,000. Hivi msingi ni nini? Production yao inafanana? Mauzo yao yanafanana? Au msingi ulikuwa nini? Arbitrary decisions. Nchi makini haiendi kwa arbitrary decisions. Ndio maana tumesema ni lazima tutaangalia. Kama mtu analipa, atalipa kile ambacho tunajua ameuza hiki, amefaidi hiki, atatuachia Watanzania hiki. Ndicho ninachosema. Nimeongea na serikali ya Canada. Nimeongea na mabalozi wa Canada. Nimeongea na mabalozi mbalimbali. Hivi nchini kwenu kuna mahali mtu yeyote anaweza akafanya royalty, taifa la Canada likabaki na shilingi 3, yani 3% au shilingi 3 katika 100, na mimi mgeni nikaondoka na 97? Akaniambia haiwezekani. Sasa kama haiwezekani kwa nchi yake, kwa nini iwezekane kwa Tanzania? Ni logical kwamba Tanzania tunahitaji kufaidika na rasilimali za Tanzania. Ni lazima tukae chini bila wingu lolote la rushwa. Kinachoashiria dola 200,000 kwa kila mgodi ni wingu la rushwa. Hivi unaelezaje mtu aliyekuwa kamishna serikalini wa madini anaenda yeye anakuwa ofisa wa madini kwenye kampuni? Tafsiri yake nini katika hali ya kawaida? Kwa tumesema hapana, kuna mambo lazima tuangalie. Tuna ushahidi wa wenzetu ambao wana win-win situation. Botswana ni mfano. Kama kwa wenzetu inawezekana, kwa nini kwa Tanzania isiwezekane? Kwa hiyo tunataka maslahi ya Watanzania katika rasilimali za Tanzania. Hatuwaondoi wageni, wageni tunawakaribisha, lakini tunasema mgeni ukifaidi na Mtanzania afaidi. Hii ndio hoja tunayoisema.
Asante sana. Asante sana Mtemi. Naomba microphone ziende kwa watu watatu wanne, daktari achukue maswali mawili matatu manne. Naomba microphone. Wapi kule? Answers. Naomba.
Asante. Swali langu Dokta itakuwa ni kuhusu budget. Kama tunavyofahamu budget ya Tanzania hivi sasa asilimia 40 au 30 inatokana na misaada ya nje. Je, ukipata ridhaa ya Watanzania utaishughulikia vipi kwamba angalau tuwe tunajitegemea? Asante.
Ingine, swali la pili, tuchukue maswali matatu manne ili wengi tuulize. La pili, wakina mama wenzangu hawana maswali. Mkono pale, naomba microphone.
Naitwa Lucas. Uchunguzi wa tuhuma nyingi za ufisadi kama vile Kagoda, Rada na Meremeta inaelekea kwamba umekwama chini ya uongozi uliopo sasa hivi. Je, ukipata ridhaa ya kuingia Ikulu utalishughulikiaje swala hili?
Swali lingine na la mwisho litakuwa la hapa. Ansbet hapa. Ansbet hapa, alafu mama tutatoka kwingine.
Asante sana mheshimiwa. Mimi naitwa Bwana Ramadhani, natokea Mabibo. Mheshimiwa, ulizungumzia swala la elimu kwa ujumla na inavyoshuka thamani elimu darasa la saba. Mimi swali langu kwa nyinyi kama CHADEMA, mmetumia vigezo gani kumtafuta makamu wa rais ambaye ni darasa la saba?
Asante. Tumefikia mangapi hayo? Manne. Mama Mwaituka hapo. Na pale litakuwa la mwisho. Alafu tutaendelea. Karibu.
Asante. Mimi naulizia Dr. Slaa kama utapata ridhaa ya kuongoza nchi, mambo ya mahusiano ya kimataifa. Miaka ya nyuma, miaka ya 60, 70, 80, Tanzania ilikuwa ni nchi ambayo ilikuwa na sauti, kwa maana ya kwamba ilisaidia kwenye masuala ya ukombozi, ikasaidia kwenye masuala ya uchumi wa nchi zingine ambazo zilikuwa zinajikongoja, lakini vile vile ikasaidia kuimarisha usalama katika nchi zilizokuwa zinatuzunguka. Tunataka kurudisha heshima ya nchi pale ambapo tulikuwa na sauti na vile vile tukatambulika kimataifa kwa msingi ambao tulikuwa tumejijengea. Katika hilo sijui umejiandaa kwa vipi?
Asante, naomba tumpe nafasi daktari ajibu, tutarudi tena.
Nakushukuru mtangazaji, nitayajibu kwa jinsi yalivyokuja kwa ufupi kwa sababu ya muda. Swala la utegemezi. Utegemezi mbaya ni utegemezi katika recurrent expenditure. Swala ambalo sasa hivi serikali yetu ni tegemezi katika recurrent expenditure, maana yake matumizi ya kawaida ya serikali, maana yake mishahara na kadhalika. Nchi unapoanza kuwa tegemezi kwenye mishahara, umeua kila kitu, kwa sababu mshahara ni consumptive. Lakini nchi kupata misaada kwenye mambo ya maendeleo, barabara, miradi mikubwa, hilo ni jambo la kawaida duniani kote. Kwa hiyo utegemezi tunauondoa ni kwenye kipengele cha matumizi ya kawaida ya uendeshaji wa serikali. Tulitoa tukiwa bungeni alternative budget ambayo CCM waliikataa kata kata pamoja na spika. Na tulitengeneza bajeti yetu, tukatengeneza mwaka jana na mwaka juzi. Wakati bajeti ya serikali ni trilioni 9, trilioni 7, sisi tulitengeneza trilioni 9 bila kumgusa mwananchi, tukaonyesha na sources mahali pa kupata fedha. Sio tu tulipata zaidi ya ile ya serikali, lakini tulikwenda tukajitegemea kwa zaidi kwa trilioni zaidi ya 2. Kwa uwezekano wa kuendesha nchi hii bila kumtegemea mhisani upo. Mhisani tushirikiane nao kama dunia nzima inavyoshirikiana kwenye miradi mikubwa. Hakuna nchi ambayo kwa miradi mikubwa inajitegemea. La pili, tuhuma za Kagoda Meremeta. Nadhani msimamo wa Dr. Slaa kwenye hiyo inajulikana. Nimeshatangaza sina undugu, sina urafiki na mtu yoyote ambaye anahujumu rasilimali za nchi hii. Nimeshasema wale ambao tayari wana fedha za umma, na bahati nzuri mimi siku zote huwa nikiongea ninakuwa na data zangu na nimekuwa nikizitoa hadharani, check number, mahali fedha zilipokuwa zimewekezwa, na nimewaambia kwenye mikutano yangu, hasa ninapofika kwenye eneo la mtu anayehusika, nimewaambia warejeshe kabla ya tarehe 31 Oktoba. Baada ya pale hatujuani na mtu. Na kimsingi ndio kitu hoja ambayo ninamshangaa mgombea mwenzangu wa CCM. Watu wanatuhumiwa, wewe unasimama unaenda kusema huyu ndiye mchapakazi mkubwa sana nchini. Inaondoa credibility ya chama tawala, inaondoa ile dhana kwamba chama tawala inataka kufuta au inapambana na rushwa.
Kwa sababu kama rais ameenda amesimama, ndiye mgombea, anasema huyu ndiye mchapakazi, ana kesi mahakamani, alafu wewe unasema kwamba huyu ni mchapakazi, maana yake ile dhana yote. Lakini sishangai kwa sababu mimi wakati naanzisha hoja hizo, au radha nilipokuwa nimezijadili, kwa sababu hoja za ufisadi Dr. Slaa kuziandisha, waandishi wa habari walifanya kazi kubwa sana kuziibua hizo hoja. Dr. Slaa alitumia wajibu wake bungeni kuzichukua taarifa ambazo vyombo vya habari na vyombo vingine vilikuwa vinazifanyia kazi pia. Ndio kawaida ya wabunge makini, wanafanyia kazi vile ambavyo vyombo vya habari vimefanyia investigative journalism. Sasa wakati tunafanya hiyo, tukawa tunajua kwamba hapa kuna hiki ambacho kimeharibika, data yake ni hii. Kikwete alisimama mara kadhaa akasema kelele za Dr. Slaa hazinifanyi nisilale usingizi. Wakati mwingine akasema kelele za Dr. Slaa ni sawa na kelele za mlango, hazimfanyi mwenye nyumba kuacha kulala. Kwa hiyo mimi sishangai haya mnayoona saa hizi, na washangaa tu Watanzania wasivyoweza kuelewa. Kagoda, Kikwete na serikali yake wamepata kigugumizi. Wamepata kigugumizi. Ushahidi wote nilionao unaonyesha dhahiri kabisa kwamba kampuni ya Kagoda imeanzishwa, serikali ndio iliyosajili. Unashindwaje kumpata aliyesajili? Fedha zimetolewa katika benki sita, matawi sita ya CRDB, unashindwaje kuwapata? Mheshimiwa Mkapa alifanya kikao na Rostam Aziz na Waziri Sanze akasign affidavit. Unashindwaje kuchukua hatua? The only explanation, fedha zilitumika kwenye uchaguzi wa CCM, ndio maana kama imemwingiza Ikulu Mheshimiwa Kikwete ni lazima atapata kigugumizi. Ni maelezo pekee. Na mimi sijapata kigugumizi hata siku moja kulieleza hilo, nimelitamka siku zote. Kwa hiyo sioni tatizo katika kufuatilia. Waziri Mkuu ndani ya bunge anasema Meremeta ni swala la jeshi. Sasa mimi najiuliza, hivi kuna mtu au chombo katika nchi kinaruhusiwa kuiba? Kwa sababu swala la Meremeta hatuongelei tuna vifaru vingapi, hatuzungumzii tuna bunduki ngapi na za aina gani. Na hata vitu hivyo siku hizi duniani si siri tena. Nenda kwenye mtandao nchi yoyote, hata ya Tanzania, kwenye mtandao utapata tuna vifaru vingapi. Kuna technical specification ndio ambayo hutapata, rapid deployment system hutapata. Hayo ni mambo ya jeshi, lakini haya mambo ya kawaida siku hizi siri wapi? Sasa kama kuna mtu alihujumu mradi wetu wa Meremeta, bilioni 155 zikaenda Nedbank ya South Africa, ni lazima tujue hizi bilioni 155 zilienda wapi. Hizi ni fedha za umma, si za Kikwete, si za CCM, si za serikali, ni fedha za Watanzania. Na hatuwezi kuacha fedha za Watanzania bila kufuatiliwa. Hakuna jiwe litaachwa bila kupinduliwa. Katika elimu sisi tunakwenda kufanya mabadiliko makubwa, lakini mgombea wetu ni wa darasa la 7. Tumetumia kigezo gani? Ni sahihi kabisa. Tumetumia katiba ya leo ambayo haituzuii kwa sababu sifa ya katiba ya sisi, sifa ya katiba ya leo ni kujua kusoma na kuandika Kiswahili au Kiingereza. Lakini mgombea wangu ana uzoefu.
Naomba turuhusu mgombea aeleze, amalizie. Karibu mgombea, endelea.
Nimalizie.
Malizia tafadhali.
Asante.
Hilo hilo la elimu.
Ile la elimu. Kwa hiyo kimsingi tulichoangalia uzoefu wa mgombea. Mgombea wetu amekuwa kiongozi, na bahati nzuri nimefanya kazi naye kuanzia mwaka wa 1998 nikiwa makamu mwenyekiti wa CHADEMA, yeye alikuwa mwenyekiti wa wilaya. Nilipotoka kutoka kwenye makamu mwenyekiti nikawa katibu mkuu, yeye akawa makamu mwenyekiti wa taifa wa CHADEMA. Tukaendelea naye mpaka sasa ni mjumbe wa kamati kuu. Ana uzoefu, ana uaminifu, ana uadilifu.
Sifa ya uongozi haiwezi kuwa elimu peke yake.